Mungu.
Amina Baba.
Ile kweli haitaruhusu kuonelewa.
Oh yes, Daddy.
Ile kweli haitaruhusu magonjwa kuja juu yako.
Oh yes. Amina.
Ile kweli itakufanya kuwa na maisha mazuri.
Oh yes. Amen.
Ile kweli itakuongoza.
Oh yes. Amen.
Ile kweli haitakudisappoint hata dakika moja.
Oh yes, Daddy. Amina Baba.
Kwa nini? Mkiifahamu.
Kweli.
Mwenzako Mungu akusaidie unielewe kwa jina la Yesu.
Mungu akusaidie tumuelewe Baba.
Nimesema moja, Mungu na akusaidie uelewe maneno haya kwa jina la Yesu Kristo.
Amina Baba. Amen.
Mwambie na uelewe maneno haya.
Na uelewe maneno haya.
Uelewe maneno haya.
Uelewe maneno haya.
Ukikaa ndani ya Yesu Kristo, ukikaa ndani ya Yesu Kristo, utakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ukikaa ndani ya Yesu Kristo. Ukikaa ndani ya Yesu Kristo, utakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Utakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Utakuwa mwanafunzi wa Yesu.
Tunakaaje ndani ya Kristo? Kwa neno.
Tusaidie Baba. Amina.
Amina. Tuko sawa eh? Kwa neno.
Amen Daddy. Amen.
Labda nikipata muda kesho nitafundisha habari ya maombi, lakini nitafundisha habari ya neno.
Amina Baba. Amen.
Ulimwengu uliumbwa kwa neno.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amina Baba.
Vyote vinavyoonekana tofauti na wewe viliumbwa kwa neno, vilitamkwa vikatokea.
Oh yes Daddy. Amina Baba. Amen.
Isipokuwa mimi na wewe tu hatukutamkwa tukaapia.
Amina. Amen.
Lakini vitu vyote vinavyoonekana, ikiwemo hizo fedha, hayo madini, hayo mawe, wanyama, kila kitu kama dunia hii kilitamkwa tu.
Oh yes Daddy. Oh yes Daddy. Oh yes Daddy. Oh yes Baba. Oh yes Daddy. Amen. Amina.
Anasema mkikaa ndani yangu, yaani neno langu likikaa, sorry, mkikaa kwa nini?
Amina. Anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kwa mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru, lakini mkikaa kwa neno langu ndani.
Amen. Amen.
Kuna vitu leo tunatafuta, hatungepaswa tuvitafute.
Tusaidie Baba.
Kuna vitu leo tunaviomba, hatupaswi kuomba.
Yes. Amen.
Kuna vitu leo tunajaribu kufight. Tuwe taratibu.
Tusaidie Baba.
Mtoto hata nikubali. Unamwalikia mamako eh? Mwanangu njoo eh? Njoo dakika moja tu. Unaona mtoto huyu?
Ndio Baba.
Nakufundisha kitu. Mtoto huyu.
Amina. Amina Baba.
Huyu mtoto anachojua ni kukaa kwa wazazi wake.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amina.
Na sio mpaka aseme nataka nguo ya sikukuu, wanajua sikukuu imekuja.
Amen. Amina Baba. Amen.
Naye bwana.
Amina.
Huyu hapa hana mashaka na chochote.
Amen.
Mvua inyeshe, radi ipige, hana mawazo ya kufa.
Oh yes Daddy.
Labda wao mtengenezee hofu.
Amen.
Kwa sababu wazazi wengi mnajua kutisha watu nyau.
Tusaidie Baba.
Huyu hapa hawezi chochote. Anachojua atakula, anajua atavaa, yani na hata mama yake sio mpaka akaambiwe, anajua kabla this time mwanangu nimeenda sokoni, lazima nimkumbuke.
Amen. Oh yes Daddy. Amen. Oh yes Daddy. Oh yes. Amen.
Anatakiwa vaa namna gani?
Oh yes.
This time asuke msuko gani?
Oh yes Daddy.
Mama anaamua.
Amen. Amina Baba.
Kwa nini amekaa kwa wazazi wake?
Oh yes. Amina.
Mungu nisaidie nielewe watoto.
Amina Baba.
Mwanangu anaelewa, barikiwe sana. Neno mwanangu. Muulize mwenzako, unaelewa kitu?
Unaelewa kitu?
Mwambie kuna mambo mawili humu ndani.
Kuna mambo mawili muhimu.
Kuna kuelewa na kuelewa.
Kuna kuelewa na kuelewa.
Wewe uko wapi?
Kwenye kuelewa.
Kwenye kufanya kuelewa.
Kuelewa. Amen.
Anasifiwe sana.
Amen Daddy.
Mtoto hana agenda yote. Umesha mama nataka kuvaa nguo, utafua mwenyewe.
Kabisa Baba.
Ya, kwanza hata hana anaweza akatoka umenunua nguo ya maana. Anafika anacheza ready, anachukua mchana anamwagia. Wa! Mwanangu unajua unataka nini?
Kabisa Baba.
Wala imuumizi. Tuko sawa?
Amina.
Tuko sawa? Na hata hajui bei gani imemgharimu mama yake na babake.
Amina Baba. Kweli Baba.
Hajui. Wala hajawahi fikiria mbali chakula chake. Ndio maana nimesema hivi, msipoongoka mfike level ya hawa watoto.
Oh yes Daddy. Saidie Baba.
Msipoongoka ifike mahali 100% wewe na Mungu wako.
Oh yes. Oh yes.
Nimeona njaa haijalishi, nitakwenda kuabudu.
Oh yes. Oh yes.
Sijavaa haijalishi, nitakwenda ibadani.
Oh yes. Amen.
Haijalishi imetokea, sitamwacha Mungu.
Oh yes. Amen.
Anasema mkikaa ndani yenu, neno langu likikaa ndani yenu,
Amen.
mtakuwa wanafunzi.
Amen.
Kwa shida leo tunawaamini wengi, hatuna washirika.
Kweli Baba.
Una watu hata mjini ni maana mshirika na nini maana ya muamini.
Tusaidie Baba.
Leo tunawaamini wengi, hatuna nini? Washirika. Ndio maana akisikia amekuja aitwa Mofaya, ameenda kwa Mofaya. Akisikia amekuja huyu ni mlima wa Segerea, amekwenda pale.
Amesikia sasa hivi imeitwa Boma Heaven of Peace. Amekwenda Boma Heaven.
Power.
Hatuna mshirika, tunawaamini wanakimbia kimbia. Yaani haya maskini hela Mungu anajua kuamini tu. Yaani agenda ya mbinguni haimusa.
Tusaidie Baba. Tusaidie Baba.
Sijui kama unanielewa.
Amina Baba.
So tunawaamini wengi, tuna washirika. Mshirika yule ambaye atakwambia mtumishi wa Mungu, hii imeshaharibika, tutoe mahali hapa.
Amen.
Imeharibika, umetoa mahali hapa.
Amen.
Anashiriki, anakuwepo ibadani, anakuombea, anasema wewe, anaomba na wewe, anatafakari na wewe.
Amen. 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 Amen.
Huyo ndiye mshirika.
Amen.
Leo makanisani hakuna washirika, tunawaamini tu. Lakini nyinyi washirika hawataki.
Amina Baba. Amen.
Nyinyi washirika.
Amen.
Nyinyi washirika.
Amen.